Hallelujah. Unstoppable Favored Daughter of Zion is my other name. I am grateful to God today for giving me another chance to live, to repent, to serve Him. I am not better than those who have died today, those who are in hospital bed. I am not better than them. So I am grateful to God today. Hallelujah. Leo nataka kuangazia kuhusu ndoto. Kipindi kimoja nikaota na hiyo ndoto sikumbukangi vizuri, lakini hiyo siku inayosababisha nisisahau hiyo ndoto sijawahi sahau. Nikaota, nikaenda kwa mchungaji mmoja. Nilikuwa nimezoea kwenda huko maombi. Wakati huo bado nilikuwa mtoto kiroho. Sikuwa najua sana mambo ya ndoto, zinamaanisha nini, vitu kama hizo. Na nilipoenda nikamwelezea, aliniuliza, unamaanisha wewe unataka kuwa nabii? Unamaanisha unataka kutabiri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikamwelezea tu bila kuelewa kana kwamba kuna kitu kikubwa inamaanisha. Aliuma kidole. Unamaanisha wewe unataka kutabiri? Huwezi, huwezi, huwezi tabiri, nimekuambia huwezi tabiri wewe. Na hiyo siku wakati ilifika wakati wa kuniombea, alichukua Biblia akainamisha chini, alafu na hiyo mavazi yao, hizo kanzu wanavaa wakiombea mtu, akaivaa upside down. Ni Mluya. Hiyo siku aliomba na Kiluya, hata hakuna neno hata moja nilishika. Haleluya. Na it's over 10 years, na huu mwaka mwezi wa 3 ndio nilipata ufunuo kile ambacho kilifanyika hiyo siku. Sio vizuri kusema sema ndoto zako ama mipango yako ovyo ovyo. Kuna watu wengine kama sisi tunapitia hali ya kung'ang'ana na kuteseka kwa kusema mipango yetu, kwa kusema tu ndoto. Haleluya. Hiyo ndoto ilinichangia maisha yangu kwa kiwango fulani kusambaratika, lakini Mungu ni mwema. Hivi leo nataka nikupatie habari kana kwamba sio kila ndoto unasema, sio kila mtu anafurahia ndoto yako, sio kila mtu anafurahia mipango yako na mafanikio yako. Angalia kama Joseph. Imagine Genesis 37:10. Amemwambia baba yake na ndugu zake ndoto, nimeota ndoto ingine. Mpaka wamembatiza, wameanza kumuita the dreamer. You can imagine wakati wanamuona kule mlimani anateremka akija nyumbani, wanafanya the dreamer is coming. Na wewe hata una habari kana kwamba inamaanisha nini. Baba anamuuliza mtoto, unataka kumaanisha mimi na ndugu zako tutakuinamia plus mama yako? Haleluya. Kuna watu misingi yao iliharibikia nyumbani kwao, mahali walizaliwa, kwa sababu tu ya kusema ndoto ama kwa sababu ya kuonekana nyota zao zimeng'aa, na mpaka waleo wanahangaika. Angalia mtoto anaenda kuuzwa. Ndugu anaenda kuuza mtoto wao kabisa kabisa kuwa slave. Wanamuuza kwa ajili tu ya wivu ya ndoto. Angalia Yusufu amefika kwa Potifa. Ndio huyo bibi naye anamuingiza kwa matatizo. Hata kama evidence ilimweka gerezani, you can imagine yale mateso alipitia na aibu ya kuitwa rapist, na hajarepu mtu na hajakosea mtu. Ni ndoto tu ilimsukumia kufika kwa hiyo mambo yote. Haleluya. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu yalikuja kutimia. Wewe ambaye ulisema ndoto yako na unaona mambo yako kama ilifungana imefika mwisho, unazunguka nyumba kona nne, unaona kama maisha yako yanafika hivi, yanatoshana hivyo. Nataka nikwambie hivi, kuna Mungu ambaye huja na kuna Mungu ukumbuka mtu akiwa gerezani. Kuna Mungu ukumbuka mtu akiwa kwenye kifungo. Wainsava anaambiwa na Yusufu, ukitoka usinisahau, lakini yeye ametoka na amemsahau. Kuna marafiki wengine unaongea nao unawaambia ukifanikiwa usinisahau, lakini anakusahau na anakusahau kabisa. Nakumbuka wakati naanza maisha, kuna msichana mmoja anaitwa Grace, tulikuja tukajuana na yeye. Na kwa bahati nzuri mimi nilikuwa najituma. Niliwaambia nilianza kujituma nikiwa mdogo sana. Huyo msichana nakumbuka kuna kipindi alikuwa hata anakosa pesa ya kulipa nyumba na mlipia, na sio kumkopesha, kumlipia. Napika tunakula. Na tulikuwa tunakumbushana Mwenye atafanikiwa mbele ya mwingine asimsahau mwenzake. Lakini Grace ni marehemu, may her soul rest in peace. Grace alifanikiwa akifanya tu mahali kwa hoteli, akapata mzungu, akaenda ng'ambo, wakatajirika, wakaja mpaka huku saidi za Ngong, wakaanzisha kazi za tours. Lakini Grace alikuwa ananipigia wakati anataka kuniambia vile anaendelea. Na wakati huo nilikuwa nimepiga chini, niko flat tire. Namwambia si unisaidie, niko vibaya nini nini. Ananiambia ngoja nitakupangia, ngoja hata napanga ufanye nini, ngoja napanga hata ukutane sijui na nani, ngoja napanga ifanyike sijui nini. Hivyo tu. Lakini kwa bahati mbaya alipata accident. Hivyo nataka nikukumbushe kana kwamba wakati unasaidia mtu usimsaidie ukingoja akusaidie. Lakini na wewe jifundishe kunyamaza na ndoto zako na mipango yako. Wacha Mungu akupangie, wacha Mungu akutendee, waone Mungu ametenda. Hiyo ndio kitu nilijifunza mimi. Angalia ndugu za Yusufu, yeye ndiye alikuja kuwasaidia. Na waliishi kwa uoga kwa sababu kile kitendo walimfanyia hakikuwa kizuri. Mpaka angalia Genesis 50, 15, 21 soma. Wanaandika barua ya uongo baada ya baba yao kufa kwa ajili ya uoga. Wanaona sasa kwa sababu baba ameondoka, brother yetu atalipisa kisasi. Akawaambia aje, mimi hata siko huko, sina time ya kulipisa kisasi. Mlikuwa mnanipangia mabaya, lakini Mungu alikuwa na mipango mizuri kwa maisha yetu. Kuna wengine tulipangiwa mabaya kwa sababu ya kusaidia watu, kwa sababu ya mipango mizuri, kwa sababu ya ndoto. Tukafanyiwa mabaya, lakini Mungu ambaye alianzisha ndani yetu yuko na kipindi pia cha kukamilisha in Jesus name. Leo nataka kuonya mtu, be careful. Sio kila mtu unamwambia ndoto na mipango yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.